Kwa muhula wa kwanza, hatma ya mwanafunzi Milka Kochwa wa gredi ya 5 katika shule ya msingi ya Namulungu bado haijulikani baada ya kukumbwa na ugonjwa usiojulikana uliosababisha tumbo lake kuvimba. Kulingana na nyanyake Christine Makhoha ambaye anaishi na wajukuu wake 7, anasema kuwa mjukuu wake wa 4 alianza kuonyesha uvimbo usio wa kawaida alipokuwa katika likizo ya Desemba. Hali hiyo imemfanya kushindwa kutembea wala kutumia choo kikubwa na kidogo. Nyanya huyo sasa anaomba wahisani na wadau wa afya kuingilia kati na kusaidia kugharamia matibabu ya mjukuu wake, akisema kuwa tayari ametembelea hospitali kadhaa bila kupata mafanikio.
Tumbo ndio iliingilia kwanza kufura. Sasa ilipeleka Namulungu kwa dispensary, walitransfer mimi, walipeleka Matungu. Kufika Matungu walisema iweke kwa kisere, ndio iliweka kwa kisere Matungu. Sasa kurudisha majibu, sasa waliniambia waenda kwa skani Bungoma. Sasa kutoka Bungoma, sasa narudisha tena Matungu, mimi walianzia X-ray. Sasa walituma mimi Kakamega. Nililala huko, ilifika saa 4 ya usiku, daktari mkubwa alikuwa aliingia, alisema huyu mtoto hawezekani hapa. Mama, uchukue mtoto wako, rudishe upeleke Eldoret. Tuitie we ambulance, alisema mimi ndio mwanaume, mimi ndio mwanamke. Kama mtapeleka mimi Eldoret, itatoka huko namna gani? Walisema wanataka waende wapasue tumbo, watoe kitu iko kwa tumbo hiyo. Kakamega hiyo hawezi kutibu mtoto. Sasa kama ilifika, aliweka oxygen kwa mtoto na alianza kufariki. Sasa ilikimbia mbio, ilienda kwa daktari, alisema mtoto yangu anaanza kufa. Toa hiyo kitu itamaliza mtoto wangu. Tumbo hiyo unaweza kufikiri ni mawe yenye iko kwa tumbo. Mawe. Hata kama ufanye hivi, hawezi kuenda ndani. Inafura kabisa. Hata kukula hawezi kula. Sasa naomba wanisaidie, watu wa Kenya wanisaidie. Mjukuu wangu akuwe mzima. Afadhali lale njaa lakini mjukuu akuwe mzima.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tutakuwa tuna